Moja ya mambo yanayomuumiza kichwa mwanadamu miaka yote ni kujua kwamba ipo siku atafariki na kuondoka hapa duniani na kuacha kila kitu ambacho amekitahabikia. Sasa kwa wale wenye imani hasa Wakristo na Waislamu, wanaamini kwamba kuna maisha mazuri sana peponi, maisha mazuri kuliko ya hapa ulimwenguni. Maskini na anayeishi kwa tabu hapa duniani anaamini kuna pumziko, kwamba atapumzika kwa amani pindi atakapofariki. Lakini matajiri wao wanaamini kwamba hapa duniani ndiyo sehemu wanaotakiwa kuwepo, na ikiwezekana waongeze miaka mingi sana ya kuishi hapa duniani. Na kwa miaka mingi tumeshuhudia mambo mbalimbali yanayohusisha matukio ya wanasayansi kujaribu kutengeneza njia mbalimbali za kumwongezea mtu uhai. Japo kwa sayansi ya mpaka hivi sasa tumefikia tu kwenye mtu kuishi vizuri kiafya na kuboresha kupata matibabu bora ili aweze kuishi muda mrefu, lakini hali ya kwamba ataishi milele au kwa miaka mingi sana, miaka 200 300, bado haijafikiwa. Lakini sasa kuna kampuni ambayo imeanzisha utaratibu mpya ambao unawahakikishia hawa matajiri kwamba endapo watafariki basi wanaweza kufufuliwa tena miaka hata 100 mbele, wakati sayansi hiyo itakuwa imefikia hiyo hatua. Sasa hii ni sayansi ambayo hivi sasa imekuwa ikiumiza kichwa watu wengi sana, na watu wakidhani kwamba yawezekana miaka ya mbele hapo baadaye, kulingana na maendeleo ya sayansi na teknolojia yanavyokuwa kwa kasi, yawezekana hapo baadaye kukaja kuwa na sayansi au na utaalamu wa kuweza kuwafufua watu ambao kisheria wamefariki dunia. Sasa wacha nikuelezee kitu hiki kikoje na kwa nini matajiri wa ulimwengu wanachangamkia sana fursa hii. Huenda kama wewe ni moja kati ya watu wanaweza kumudu hizo gharama, unaweza ukajihakikishia kwamba baada ya miaka 100 unaweza ukarudishwa tena ulimwenguni kupitia hii sayansi. Mimi naitwa Justin Shedi, karibu sana. Hii ni Bongo Fasta. Usiache kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kuniachia maoni yako baada ya video hii hapa. Utaalamu huu hapa unaitwa Cryonics. Ni utaalamu ambao unafanywa na kituo kinachoitwa Cryonics Institute. Hichi ni kituo cha kisayansi ambacho kimeleta hii teknolojia ambayo inalenga hasa kuwatunza watu ambao wanadaiwa kufariki au wanakuwa wameshafariki na kutangazwa kisheria kwamba wamefariki au kitabibu kwamba wamefariki. Halafu wao wanatunza miili yao ili waje kuifufua hapo baadaye. Sasa cryonics kitaalamu kabisa, kwa maelezo yao wanadai kwamba ni kitendo cha kuweza kuzuia mfumo wa binadamu kuendelea kufa, kwa sababu wao wanaamini kwamba binadamu akishafariki mchakato wa viungo vyake vya ndani kufa huwa unaenda taratibu sana. Yani viungo vya ndani havifi ghafla pale mtu anavyokata roho. Kwa hiyo wanaamini kwamba mtu akishafariki basi wao wanaweza wakazuia ule mchakato wa viungo vya ndani kuendelea kufa, kama vile seli, viungo vya ndani, moyo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wenyewe wanachofanya ni kustopisha huo mchakato kwenye kitendo kinachoitwa suspension, yani wanastopisha mchakato wa viungo vya ndani au mwili wa binadamu kuendelea kuoza. Japokuwa roho yako imetoka, lakini wao wanautunza ule mwili kuhakikisha kwamba unakuwa kwenye hali ile ile fresh, kiasi kwamba hapo baadaye wanaweza kuja wakauinua tena na kurudisha kwenye uhai, kwenye kitendo ambacho wazungu wanaita revival, yani kurudishwa tena kwenye uhai, yani ule mwili wako ukarudishiwa uhai kwa sababu viungo vyako ndani vinakuwa vizuri kabisa. Sasa mchakato huu ili uweze kufanyika kwako, kuna vigezo lazima uweze kufikia. Hatujafika bado kwenye eneo la fedha, lakini kwanza tuangalie vigezo ambavyo mtu anatakiwa aweze kuvifikia ili mwili wake uweze kutunzwa. Kigezo cha kwanza ni lazima uwe umefariki. Cryonics kwa sasa haifanyiki kwa watu ambao bado wako hai, japokuwa wanadai kwamba huko mbeleni wana imani kwamba inaweza ikaja ikaruhusiwa kufanyika kwa watu ambao bado wako hai. Yani wewe unaweza ukaamua leo kwamba bwana, mimi naomba mniweke, mnitunzie huu mwili wangu ili baadaye niweze kuja kuamshwa tena labda miaka 100 au miaka 200 mbele. Lakini kwa sasa hivi inafanyika kwa watu ambao bado ambao wamekwisha fariki. Kwa hiyo ukiwa hospitali ukafariki, ndipo hapo sasa mchakato wa cryonics unaanza. Na mchakato huu kwanza wanaanza kwa ikiwa uko hospitali lazima kwanza uwe umesha sign kwamba mwili wako ufanyiwe cryonics, yani mwili wako ugandishwe kwenye kimiminika cha nitrogen chenye joto la hali ya chini sana ambalo litaweza kutunza organs au viungo vya mwilini mwako visiharibike. Kwa hiyo kabla hujafariki lazima uingie mkataba na hawa Cryonics Institute ili uweze kusema kwamba mimi nitakapofariki mwili wangu nataka uweze kutunzwa ili baadaye miaka 100 100 au 200 mbele uweze kuja kufufuliwa. Kwa hiyo hatua ya kwanza, ukishafariki, kama wewe ulikuwa ni mwanachama na ulishajiandikisha na mlikuwa na mikataba, manake wataalamu wa cryonics wao watakuja hospitali haraka sana na mwili wako watauweka kwenye barafu ili waweze kuusafirisha na kuupeleka kwenye kliniki yao. Sasa ukishafika kwenye kliniki yao, wanautoa tena wanauweka sasa kwenye hiyo liquid nitrogen ambayo ina joto la hali ya chini sana, na humo sasa mwili wako ndipo utaweza kutunzwa. Mwili wako utakuwa umesimamishwa ule mchakato wa kuweza kuharibika. Kwa hiyo ile mwili kuoza mtu baada ya kufariki tunafahamu ni mchakato unaofanyika taratibu sana. Ndio maana hata mtu akifa ghafla au akifa ndani ya nyumba yake, mkikuta siku ya kwanza ya pili anaweza anakuwa vizuri tu, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ule mwili unaanza kuoza. Sasa wao wanaustopisha huo mchakato. Kwa hiyo seli za mwili zinabaki vizuri, viungo vya mwili vinabaki vizuri, yani mwili unabaki fresh kabisa, lakini roho inakuwa imeondoka. Kwa hiyo wanaamini kuna sayansi watafikia baada ya miaka kadhaa, huenda ikawa ni mwaka 2040 au mwaka 2050, nani anafahamu, lakini hata miaka 100 au miaka 200 mbele utaweza kufufuliwa na kurudishwa tena kwenye uhai. Sasa swali watu ambao wamekuwa wakijiuliza, je, mna uhakika gani au nini kimewafanya muamini kwamba cryonics inaweza kufanikiwa hapo baadaye kuwarudisha watu kunako uhai? Sasa wataalamu wa Cryonics Institute wamedai kwamba tangu mwaka 1954 ambapo ndio kwa mara ya kwanza kabisa vitu hai viliweza kugandishwa kwenye barafu na baadaye vikarudishwa kwenye uhai, ndio mwanzo kabisa wa wanasayansi kuanza kuona kwamba ikiwa tumeweza kugandisha seli za binadamu, tumeweza kugandisha viungo vya mwili kama vile moyo na viungo vingine ambavyo baadaye vikaja vikatumika, tumeweza kugandisha mayai ya binadamu au tuseme ambayo yamechanganywa kati ya yai na mbegu za kiume, na baadaye baada ya miaka mingi mtoto akaja akazaliwa, basi inawezekana kabisa kwamba hata binadamu akitunzwa mwili wake hapo mbele kunaweza kukaja kuwa na utaalamu wa kuweza kuwarudisha kwenye uhai. Kwa sababu ukirudi nyuma katika miaka ya nyuma sana, ilikuwa ni jambo la ajabu kuona kwamba unaweza ukatunza kiungo cha mwili wa binadamu kikabaki fresh kwa miaka mingi na bado kikaja kikatumika vizuri kwenye mwili wa binadamu mwingine. Kwa hiyo wao wanaamini kwamba ikiwa sayansi ilitoka huko, basi kuna uwezekano mkubwa sana wa kwamba sayansi hii hii itaweza kupiga hatua na kufika kwenye kiwango ambacho mwili uliogandishwa mwaka 2024 unaweza ukaja kufufuliwa na kurudishwa kwenye uhai mwaka 2020 na 50 au na 100 huko. Unaweza kudhani kwamba hili ni jambo la kufikirika na watu wataogopa kufanya hivyo, lakini matajiri wana mambo mengi sana ya kuangalia fursa zao. Yawezekana kwa watu wataalamu wa sayansi na matabibu wengine wamekuwa wakipinga jambo hili na hakuna ushahidi kwamba inawezekana huko mbeleni jambo hili likafanikiwa, lakini watu wenye fedha, watu ambao wanatazama fursa, wameshaona kwamba yawezekana kuna jambo hili likatokea, kwa sababu kwenye kila jambo kuna watu ambao huwa wanapinga, lakini baadaye linakuja kutokea. Kwa hiyo kuna watu wameshachukua fursa zao kwenye hili, na mpaka hivi sasa watu takriban 500 duniani kote, hasa Marekani, wameshafanya cryonics, yani mili yao imeshatunzwa kwa ajili ya kuja kufufuliwa hapo baadaye. Lakini pia mpaka hivi sasa kuna watu zaidi ya 5,000 ambao wameshajaza fomu kwamba wakifariki miili yao itunzwe. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hili si jambo dogo wala si jambo la kupuuzwa. Na katika hilo matajiri wengi duniani ikiwemo Jeff Bezos wameanza kuwekeza fedha zao katika teknolojia hizi na tafiti ili kuhakikisha kwamba hapo baadaye kuna kuwa na teknolojia inaweza ikawarudisha watu kunako uhai. Na mpaka hivi sasa tunavyoongea kuna watu tayari wapo katika majokofu wakiwa wametunzwa. Sasa unaweza kujiuliza itanigharimu kiasi gani mimi kuweza kugandishwa na huenda kuja kufufuliwa hapo baadaye? Kama nilivyokuambia, hii si michezo ya watu wa kawaida kawaida. Hii inahitaji mtu mwenye kiasi cha fedha kikubwa sana, kwa sababu gharama ya mtu kuweza kugandisha mwili mzima inadaiwa kuwa dola 200,000 za Kimarekani, ambayo ni makadirio kama shilingi milioni 520 hivi za Kitanzania. Kwa hiyo wewe utaamua kwamba uwekeze zako milioni 520 ili uweze kuja kufufuliwa hapo baadaye. Lakini kumekuwa na maswali, kama mtu huyu amefariki, manake seli za akili yake zinaanza kufa taratibu, kwa sababu kama utauzamisha mwili kunako nitrogen liquid ambayo itatunza mwili huu usiharibike, lakini ubongo wa wenyewe una namna yake ya kutunzwa. Kwa hiyo endapo mtu atafufuliwa, basi mtu huyu Atakuwa hana akili zile alizokuwa nazo kwa sababu seli za kwenye ubongo wake zinakuwa tayari zishakufa. Sasa Cryonics Institute wamekuja na fursa nyingine kwamba unaweza ukakatwa kichwa chako na kile kichwa kikatunzwa ili kuweza kutunza au ubongo wako usiharibike, ili baadaye utakapofufuliwa kichwa chako kitaunganishwa kwenye mwili, na kikiunganishwa kwenye mwili, na kwa sababu ubongo wako uko vizuri, utabaki kuwa mtu yule yule na akili zile zile. Sasa bado hapo haijaweza ku make sense kwamba umezaliwa, umefufuliwa tena miaka 100 mbele una akili za mwaka 2020. Inakuwa ni jambo la ajabu sana, utakuwa unashangaa sana, lakini kuna umuhimu wa kujifunza na ubongo wa binadamu unaweza kuadapt. Kwa hiyo endapo utataka na kichwa chako kiweze kutunzwa, basi utachangia dola za Kimarekani 80,000 kwa ajili ya kichwa tu ambacho kimekatwa kwenye mwili wako. Kwa hiyo dola 80,000 kwa fedha ya Kitanzania ni kama shilingi milioni 200 hivi. Kwa hiyo jumla unaweza ukakuta unatakiwa uweke mezani shilingi za Kitanzania milioni 700 na kiasi fulani ili kuweza kuhakikisha kwamba miaka ya mbele unakuja kufufuliwa na ukiwa na akili zako. Sasa matajiri wanajali kuhusu mali, hawataki kwamba aje kufufuliwa alafu anakuwa kapuku tu. Kwa hiyo hivi sasa wameshaanzisha hadi trust fund au mifuko ambayo inawezesha wao kugandisha mali zao, yani kuziweka mali zao katika kutunzwa, na kwamba hata wakifa hazitarithishwa kwa watu wengine, wenyewe watakuja kupewa endapo watafufuliwa hapo baadaye. Sasa mpaka sasa hivi haijawekwa wazi kwamba endapo hawatafufuliwa, endapo itashindikana, je, mali hizo atabaki nazo nani? Nadhani mikataba yao inaweza ikaeleza kwamba anaweza akapewa mtu aliye kwenye ule uzao wa huyo tajiri. Lakini mpaka hivi sasa Cryonics imeendelea kufanya kazi na watu wanaendelea kumiminika wakijaza fomu kwa ajili ya kufufuliwa hapo, kugandishwa ili wafufuliwe hapo baadaye. Niambie kwenye sehemu ya comment, je, una maoni gani kuhusiana na Cryonics? Je, unaweza kufanya? Na kama unaweza kufanya, je, unaweza kumudu? Au hizo fedha ni bora uwaachie watoto wako au wajukuu zako waendelee kula maisha? Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video inayofuata.